Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua sana nchi yetu ya Tanzania, Afrika na dunia nzima ni mauaji. Mauaji ya ndani ya ndoa, mauaji ya kifamilia, mtu anashika mtutu anaenda kuteketeza shule na vitu kama hivyo. Lakini wachache sana huwa wanajiuliza inatokana na nini. And so Ghost Talk ndo inaingia hapo. Tuko na ndugu zetu, wao wanatambua kwamba msongo wa mawazo ndo unasababisha mauaji ya kiholela kama ambavyo imekuwa ikionekana mara zote. Na msongo wa mawazo unasababishwa na mlimbikizano wa vitu moyoni. Watu wanakosa watu wa kuongea nao. Tuko na Sheila, tuko na Mariam. Tutajaribu kuwasikiliza wao wana kitu gani ambacho kimewaganda moyoni, wanatamani washare na watu na wamekosa mtu wa kushare naye. Sheila, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima tu, sijui wewe.
Mimi niko fresh, sema umewaka kinoma na mwanao. Ulikuwa hapa au ulitoka nje kidogo?
Hmm?
Ulikuwa hapa Bongo au ulitoka?
Nipo.
Upo hapa. Safi.
Sijatoka.
Yo Sheila, kutokana na muda wako ambao umekaa duniani, ambapo wanasema kuishi sio lazima umekutana na mikutuo mingi sana, iwe kifamilia, mapenzi, unajua mambo ya kazi na vitu vingine vingi. Ni kitu gani kiko moyoni kwako ambacho unatamani kushare na watu? Pengine ulikosa mtu wa kushare naye kabla na kinakuganda kiasi cha kunyima pumzi, unashindwa kuenjoy maisha yako. Najua unapata pesa kutokana na kazi ambazo unafanya, lakini najua kuna kitu pia kimebaki moyoni mwako kinakufanya ushindwe kuenjoy vizuri. Unaweza kutuambia ni nini? Nakwambia hivyo kwa sababu wengi wao wanahisi wana matatizo, lakini matatizo yao ni madogo tu wakipata mtu mwafaka kuongea naye. Unajua? Tuambie
Tatizo kubwa linalonisumbua mimi sana sana ni mapenzi.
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 Upande gani yani? Upande gani? Ni labda na usiwaze yani. Ni labda watu wanakuwa hawakai kwako, au wakija wanaita madrama mengi, au upande gani mwingine?
Hapana, kukaa wanakaa tena muda pia.
Naam.
Labda nimeachana na mtu nimekaa naye miaka 4, 5, no, ndio kukaa.
Yes. Yes.
Ila wana drama nyingi.
Drama nyingi. Unaweza ukajua ni kwa nini? Umeshaikisia ni kwa nini wanakuwa na drama nyingi?
Hapana, sijawahi.
Unaruhusu nikuulize swali gumu?
Gumu.
Yeah, unaruhusu.
Uliza, nikiweza kujibu nitajibu.
Ni kitu gani kingine huwa unampa mpenzi wako ukiacha game kama game? Inamaanisha ukiacha tendo la ndoa, kitu gani kingine ambacho huwa unakiweka mezani kwa mpenzi wako?
Yaani kumpa kama kumpa hivi au labda kama kushare mawazo hivi.
Ya mfano, yeye anapiga game na wewe, yani tendo la ndoa, anajali wazazi wako, anakujali wewe mwenyewe kwa vitu ambavyo unavihitaji. Sometimes pengine anakuuliza kama unapenda kufanya kazi au la, au kama unapenda biashara na kufungulia biashara na vitu kama hivyo. Wewe kitu gani kingine huwa unakifanya kwake?
Hata mimi nafanya anachokifanya yeye kwangu.
No, then asingeweza kuleta drama.
Ndio nakwambia hicho. Kwa sababu kama mpenzi wangu mimi ananichukulia labda kitu na mimi naweza kumchukulia kitu.
Okay.
Umeelewa? Kama anaweza kuwajali wazazi wangu na mimi pia naweza kuwajali wazazi wake.
Okay.
Iko hivyo. Lakini sasa drama zinakuwa ni nyingi. Na kucheat sana.
Kucheat sana. Kwa hiyo swala la kucheat, unajua hata ukiangalia kwenye historia ya manabii nani, hamna nabii alikuwa na mwanamke mmoja. Tuongee ukweli, hii ni Ghost Talk. Ghost Talk, tunaongea vitu vilivyopo. Hakuna mwanaume kwenye historia amekuwa na mwanamke mmoja. Lakini kuna swala la heshima, sio? Aha.
Sawa, uwe na mwanamke mmoja, lakini unajua iko hivi, unatakiwa uwe na mwanamke mmoja, mwanamke zaidi ya mmoja, si ndio?
Naam.
Lakini ujue kabisa kwamba huyu ndio mke wangu wa permanent. Kwa hiyo hata mimi mfano itokee nampigia simu mpenzi wangu, kama yuko na demu mwingine asiogope kupokea simu. Lakini unakuta mtu anaenda anakuwa na wewe, Wewe ndio mtu wake permanent, lakini anaenda kuwa na mtu mwingine, alafu naye huyo tena anamfanya permanent. Ukiwa unajua kabisa huyu ndio bwanangu permanent, alafu yeye anajua na yeye ana mtu wake naye permanent. Kwa hiyo hicho ndio ambavyo vipo kwenye mapenzi.
Uliwahi kumshauri jamaa amuoe mwanamke ambaye alimfanya kwa pamoja?
Amoe kwamba akamoe demu wake.
Yeah, amuoe. Kwa sababu unajua tangu na tangu ilikuwa tunaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja.
No.
Ukiangalia historia, na ilikuwa anafanya vitu vinatulia. Kinacholeta utata ni ile kwamba unakuwa na mke afu unakuwa na side chick. Haya mambo ya kuoa mke mmoja tu yamekuja tu baada ya dini kuletwa. Unajua?
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Unakubaliana na swala la kuoa mke zaidi ya moja,
Bwana, mimi siku hilo hapana, sitaki hizo biashara.
lakini uko tayari awe na mchepuko,
Lakini nisijue.
lakini usijue.
Lakini sasa asilimia kubwa wanaume wa siku hizi, haya. Kwanza mtu anakufuata, anakwambia nina mtu wangu permanent. Mwingine anakufuata anakwambia mtu wangu. Lakini wewe anakuchukulia kama ni permanent. Alafu anakuja kuchukulia kama permanent. Alafu wewe unamchukulia kwamba huyu ndo mtu wangu permanent, kumbe naye ana permanent wake. Na yule permanent wake ana permanent wake. Hicho ndo uongo unapozungumza kwenye mapenzi, ndio sichokitaka mimi. Sasa hivi niko single.
Mtu wako alikuwa na umri gani? Labda mtu wako wa mwisho alikuwa na umri gani?
Mimi siwajui umri zao, nataka umri wa nini?
Yani no, yani mwanaume wako wa mwisho kuwa naye kukuletea drama alikuwa na umri gani?
Sijajua.
Haujajua?
Sijawahi kuchunguza umri wake.
Kuna time umri nao unachangia. Unajua, kwa sababu unaenda kutulia kwa mtu ambaye ndo kwanza anaanza ligi.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli kabisa, hiyo ninakataa.
Okay.
Mimi mume wangu aliyenioa ni mtu mzima, unajua ni mtu mzima. Alikuwa na uwezo wa kunizaa. Lakini
Mambo mengi.
acha kabisa.
Wakati huo upo naye kwenye mahusiano, ulikuwa unafanya kitu gani kingine nyumbani? It's like kitu ambacho labda kinaweza kaingiza pesa, labda mambo yote ya kumsaidia yeye, kwa mfano labda compliments, yani kama vile kumsifia akipatia, kumkosoa kwa utaratibu. Unajua, kwa sababu kuna changamoto wanaume huwa hatupendi makelele. Wale wanaume ambao tunajitambua, wale wanaume ambao tumepanda ngazi zote za maisha pekee yetu, huwa hatupendi kelele, unajua. Kwa hiyo kama ikitokea kakosea kitu kidogo, unamuongelesha kwa lugha ambazo sio za kujenga, dharau fulani na vitu kama hivyo, mtu anakuwa anachoka, akawa anahamishia majeshi huko nje, unajua. Au labda zile simu nyingi, upo wapi? Yaani mtu anakwambia nimetoka labda niko zangu labda na marafiki, afu ile ukimpigia uko wapi? Unafanya nini? Mbona hujarudi? Sijui nini. Unajua ile inakuwa inakata ile kujieleza mbele ya washikaji.
Hapana, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja hivi.
Yeah.
Mtu wako anapokuwa ametoka muda mrefu, lazima simu ziwepo. Sasa hivi dunia imeharibika.
Naam.
Kuna maajali, kuna kutekwa, viko vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima ujue yuko wapi sasa hizi, anafanya nini. Hiyo una vitu ambavyo vipo.
Naam.
Utakaa muda mrefu bila kujua mtu wako yuko wapi.
Okay.
Hata hapo pia upendo utakuwa hamna.
Kwa tokea hapo haujawa tena kwenye mahusiano.
Hapana.
Sio kama nabisha hodi, tunaongea tu, unajua.
Kwenye mahusiano nilikuwepo.
Na madrama bado yanaendelea. Madrama pia bado yanaendelea.
Ndio zinaendelea.
Oh, sometimes kuna kitu, pengine kuna kitu hakiko sawa kwako, inabidi ujihesabu. Pengine no, kila mtu anakosea kwenye maisha. Kila mtu anakosea. Lakini kinachokufanya uwe tofauti ni ile hali ya kujifunza kutokana na makosa uliyofanya. Kwa hiyo cha kwanza inabidi ujichunguze mwenyewe, huwa unakosea wapi. Kama kuna kitu analalamikia sana wa kwanza, na wa pili akaja akalalamikia, alokuja watatu akalalamikia hicho hicho kitu, haupati hiyo taswira.
Sasa hawezi kulalamikia hiyo wa kwanza, hawezi kulalamikia kitu cha pili ndicho kwa nacho mimi watatu wakaja. Hapana. Hicho hicho kimoja. Kila mtu anakuwa na tofauti wake.
Mama yako bado yupo?
Ndio.
Kakae, ongea naye. Kaongea naye. Kuna wakati, ngoja nikwambie Sheila.
Nakusikia.
Kuna wakati hivi vitu vinahama. Unajua? Unakutana na mtu mmoja, mwanamke, tuchukulie mfano mwanamke kwa sababu wewe ni mwanamke. Unakutana na mwanamke, mamake hakukaa kwenye ndoa, bibi yake hakukaa kwenye ndoa, kaja mamake hajakaa kwenye ndoa. Kuna kitu. Acheni na haya mambo ya walotuletea wazungu, sijui wametusuza akili, sijui kwamba laana hamna, sijui nini, no.
Kuna kitu na laana sio mpaka huo umekosea. Kuna mwingine tu anakufanyia tu vitu, ushajua anafanyiwa bibi, havikufutwa, vikaja kwa mtoto, havikufutwa, vikaja kwa mjukuu, havijafutwa. Ina maana hata kwa mtoto wako pia vitaenda. Kwa kitu kubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuongea na mama. Unajua ukiongea naye mama ana uchungu na wewe. Ukiongea naye ina maana atajua kabisa swala wewe kutokuwa kwenye mahusiano permanent sio matakwa yako, wewe mwenyewe inakuuma. Kwa hiyo yeye atafikiria kwake ilikuwaje, then atafikiria kwa mama yake ilikuwaje, mtapata jibu. Kwa sababu yeah.
Yaani kwa historia ya bibi yangu mimi aliolewa binti.
Binti.
Alinielezea aliolewa binti kidogo. Na alikaa na mumewe mpaka mumewe anakufa. Mamangu mimi pia aliolewa binti mdogo. Na alikaa na mumewe mpaka baba anastaafu anafariki. Lakini mimi hapa niliolewa, nikaachwa, nikaja nikazaa bila kuwa na mume.
Kuna mtu Sheila, natambua unachofikiria Sheila. Kuna mtu alishai kutokea labda kukupenda wewe akataka kukuoa, labda akaonesha nia, wewe ukamkataa kwa dharau?
Hapana.
Haujai kumkataa mtu kwa dharau?
Sijai kumkataa kwa dharau. Ila kukataa ile.
Ushakataa. Hamna mtu ulivyomkataa ilikuwa imemuuma sana akaongea maneno labda?
Hapana, sikujibu kijeuri kwa sababu tulikaa tukaongea nikamwelezea.
Hajaitokea.
Kwa hiyo alinielewa.
Una uhakika alielewa au aliondoka kwa kukasirika?
Sijajua, ila kunionyeshia kwamba ana chuki na mimi, na alikuwa ananisalimia, ananipigia simu.
Mariam, wewe unazungumziaje hili swala?
Cha kwanza hapo nimezungumzia kuhusu mapenzi.
Yeah.
Watu wanasalitiana, watu wanauana kwa ajili ya mapenzi, watu wanachanganyikiwa kwa ajili ya maisha, mtu anaenda kufanya maamuzi ya kujiua, watu wanajinyonga, iko hivyo.
Yeah. No.
Yote kwa sababu ya mapenzi.
Labda yote kwa sababu ya msongamano wa vitu ambavyo viko moyoni, wamekosa sehemu ya kutolea au mtu wa kuzungumza naye. Unajua hiyo ndio sababu kubwa. Yeah.
Kwanza hakuna kitu kitakachokufanya wewe ambao unaweka mlindikimo wa mawazo katika moyo wako, hakuna kitu kitakachokuja kufanya wewe kikaondoka katika moyo wako mpaka dunia inasimama. Naamini hivyo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, watu watazidi kusalitiana, watu watazidi kuuziana kwenye haya haya mapenzi na kwenye haya haya maisha. Sidhani kama kuna kitu kinaweza kikamfanya mtu kimpe furaha katika mahusiano moja kwa moja.
Sawa, tunachojaribu kuangalia ni namna gani tutabadilisha mapokeo yetu. Kwa sababu mfano jamaa yako anakufumania, upo na mshikaji room kwake, anachukua kisu au sijui anakuja na mafuta ya mgando. Unajua tunataka tubadilishe ile kitu kwa sababu haijengi, kwa sababu akishachukua kisu ina maana yeye pia familia yake inamkosa. Mnagawana majengo, wewe unaenda zako mochwari, yeye anaenda jela. Ushajua? Ina maana yeye familia yake inamkosa. Kwa hiyo tunacholenga ni kubadilisha matokeo ya hicho kitu. Kwa sababu mimi ikitokea nimemfumania mwanamke wangu, nimekuta labda na mshikaji mpo room, pengine hata kwangu, wengi wao huwa wanachukua kisu, wanachukua mafuta ya mgando. Unajua ile kitu inawapeleka watu kwenye inawapelekea watu kugawana majengo ya serikali. Lakini kama ataamua tu kushukuru Mungu, naamua tu kushukuru Mungu kwamba okay, kumbe nimemjua hakuwa mwanamke sahihi kwangu. Ina maana pia hafai kuwa mama wa watoto wangu, nakaa kushoto, kwa sababu kuna wanawake ambao wazuri kitabia, unajua kimuonekano pia ni mwanamke mzuri kitabia, mzuri kimuonekano pia wapo, na hajawahi hata kutoka ndani. Kwa mimi kuamua kuchukua mafuta au kisu sio maamuzi sahihi. Sio maamuzi sahihi. Ndio maana unakuta sasa hivi kilio mpaka serikali inaamua kufikiria labda kesi za mauaji zisirushwe kwenye mitandao au kwenye taarifa habari, ushajua.
Ndio maana nasema nitabaki kuongea vile vile. Maumivu yataendelea kuwepo, kuuana kutaendelea kuwepo, kusalitiana watu wataendelea kuwepo, na mtu kufanya tukio kwa ajili ya mapenzi havitoisha. Watu wanafundisha hivyo vitu, watu wanapofumaniana, kuuana au mtu kufanya maamuzi ya ajabu, watu kila siku kwenye mataarifa ya habari, kwenye ma TV, nini, hivyo vitu siku zote vinazungumzwa, lakini haviishi.
Bado vinaendelea, matukio ya ajabu bado yanaendelea. Unamkuta mwanamke amemzuru mumewe sehemu za siri. Unamkuta mwanamume anamua mkewe kwa sababu kamfumania. Hivyo vitu haviwezi kuisha mpaka dunia inasimama.
Kwa Mariamu, mfano ukimkuta mwanaume wako amepoa na msichana faraga, wewe unachukua uamuzi gani?
Nitachukua uamuzi mzuri sana kwa sababu bado napenda niishi duniani. Kwa sababu napenda niishi duniani cha kwanza.
Aha.
Alafu pia napenda kujiona niwe na furaha.
Aha.
Yes.
Kwa mfano unachukua uamuzi gani sasa? Uamuzi halisi ambao unaweza kuchukua, unakuta mwanaume wako yuko ngozi kwa ngozi na mwanamke mwingine kwenye 6 kwa 6. Unachukua uamuzi gani hasa wewe kama wewe?
Uamuzi mzuri tu.
Naam.
Nikifika nikiona nitachukua maamuzi ya kuondoka, niache na starehe zao.
Hicho ndicho tulichokuwa tunaongelea, kwa sababu kumchoma kisu haibadilishi chochote. Unajua kama kaamua kuzini na mwanamke mwingine kwenye kitanda chako, ni wazi hakupendi.
Samahani, lakini hapo nimezungumzia nafsi yangu. Nafsi ziko tofauti.
Ndio hiyo. Naam, naam.
Hicho kitu ambacho nachotaka hapo nimezungumzia nafsi yangu mimi.
Nafsi yako.
Yaani haya maamuzi ndio nimeyapanga mimi ya kwangu kama ya kwangu.
Naam.
Maamuzi yangu mimi ya nafsi huwezi kunifananisha na maamuzi ya nafsi ya Mivaro.
Naam.
Sawa?
Naam.
Au huwezi kunifananisha na maamuzi ya Sheila.
Naam.
Umenielewa vizuri?
Naam.
Nafsi ziko tofauti sana.
Je, hautamani
Je, kama nakuambia hapa nakudanganya nikikuta nitaacha afu nitaondoka? Je, kama nitafanya tukio?
tubaki hapo hapo kwenye kunidanganya labda? Hautamani kila mtu angekuwa na nafsi kama yako ya kuondoka anapoona mambo yamekuwa sio mambo?
Binadamu tuko tofauti. Naamini kama sote tungekuwa tutafanana, basi kungekuwa kuna mapenzi, tungeenjoy, watu wasingeumizana.
Kwa maumivu ana ladha yake pia.
Yaani lazima aendelee yawepo. Iko hivyo, watu lazima waumizane.
Elimu.
Kitu kizuri, mbona kuumizana vizuri sana? Napenda.
Wow.
Napenda sana. Na enjoy.
Boyfriend wako anaangalia kipindi YouTube.
Ni mafundisho. Tunaongea ni mafundisho, lakini pia vipo. Haviwezi kusimama.
Yeah, asante sana Mariamu, asante sana Sheila. Yeah, hii ni Ghost Talk Freestyle Friday na kikubwa kinachofanyika hapa ni kutibu nyoyo. Mariamu kakaa kushoto, kakaa kulia, mwisho wa siku kakaa katikati, kwamba haifai kuuana. Busara ni kuondoka, kama hakupendi hakupendi, huwezi lazimisha nyeusi kuwa nyeupe. Ghost Talk.